Hapa nataka tujadili.
Jambo gani?
Unajua mimi na wewe ni miaka kadhaa tupo katika ndoa, lakini hatujabahatika kupata mtoto, na mimi uvumilivu unaweza kunishinda. Kiukweli nahitaji mtoto, mke wangu.
Mume wangu, sio kwamba mimi sitamani wewe kuitwa baba, natamani sana. Tumuombe Mungu. Mungu yeye bado hajaamua kutupa sisi mtoto. Kwani unadhani mimi sitamani? Rafiki yangu yule Masha ana mimba. Mimi sitamani kuwa kama yeye? Natamani. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Atatujalia huenda siku moja. Na wewe ukaitwa baba na mimi nikaitwa mama. Lakini sio mimi peke yangu, ni wote tumuombe Mungu.
Sikiliza mke wangu. Natafuta hizi mali mimi sio kwa ajili ya kitu kingine, naitafutia familia yangu, yaani ukiwemo wewe pamoja na mwanangu. Hivyo basi sina kingine cha kusema, nahitaji mtoto. Umenielewa vizuri ninachokwambia? Nahitaji mtoto.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kila siku unaingia kwenye maisha yangu. Niache na maisha yangu, sitaki.
Kuna siri gani uliojificha? Na ni nani ambaye anakufanya unaota mchana wote huu? Sasa nakwambiaje? Mpango wangu uko pale pale. Nahitaji mtoto ndani ya hii nyumba. Nadhani nitakuwa nimeeleweka.
Hivi huyu ni nani kila siku anayetokea kwenye maisha yangu? Mbona ananipa wakati mgumu? Nikilala kwangu tabu, nikikaa kwangu shida. Ni nani huyu? Hapana. Lazima niende kwa Masha nikamshirikishe hili jambo.
Bwana tu hapo kuja nioshe vyombo.
Dada. Nilokuja nayo mazito, bora hata hivyo vyombo.
Kuna nini?
Nyumbani kwangu pamoto, pamoto hapafai. Hapaliki, hapalaliki. Dada, nina changamoto. Mume wangu tatizo. Anataka mtoto. Na kama unavyonijua eka eka zangu za ujanani. Na mimi kwa sasa hivi uhakika wa mtoto hata sina kiukweli. Sijajua labda, lakini eka eka zangu za ujanani nafikiri wewe unazijua kwa sababu ndio ndugu yangu. Achana na hilo dogo. Nina kubwa hilo ndo linaniumiza kichwa balaa. Dada, nikilala tu nipitiwe na usingizi wa ghafla, ananitokea mtoto wa kike, kavaa nguo nyeusi tupu. Haongei chochote yule mtoto, anaisha kuniangalia tu, ananitumbulia macho. Akitoka na hapo yule mtoto anayayuka. Na sio mara moja au mara mbili. Hili ndio jambo linaloniumiza kichwa. Nimewaza kwenye akili yangu, nitaenda kwa nani? Niende nyumbani Tabora? Mbali. Nitaenda kwa nani? Nikasema aka na jembe langu mwenyewe. Ndio nikaja kwako ndugu yangu.
Huyu mtoto unamjua?
Nimjue wapi? Simjui, anakuja kavaa nguo nyeusi, lakini inavyoonyesha huyu mtoto ni wa kike.
Kuhusu hili jambo la kwanza, mtoto ni jambo la kumwomba Mungu. Sawa. Muda wote Mungu anaweza akakushushia. Lakini hili swala la huyu mtoto anakutokea kimajabu majabu.
Yaani anavyotokea kavaa nguo nyeusi tupu, lakini usoni anaonekana ni katoto tu cheusi afu kale kakike.
Sasa hapa mimi nina mganga wangu. Huyo mganga huyo hata kiata hela maskini ya Mungu. Akikutibia mambo yako akishanyoka ndo unampelekea hela yake. Lakini subiri kwanza nioshe vile vyombo ili nikupeleke, lakini jambo lako limeisha.
Masha, usiuze tena vyombo? Hapana bwana, swala langu ni kubwa kuliko hata vile vyombo.
Nikiviacha hivi kurudi nitaona uvivu kuosha.
Mimi nitaviosha. Unadhani mimi sitamani kuwa kama wewe?
Basi acha nikachukue mtandio.
Aya. Nikunyanyue?
Nanyanyuka mwenyewe mwenzangu. Mazoezi hiyo siku siku huko utaninyanyua.
Unanilingia mwenyewe niko kimimba chako.
Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia. Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia. Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia. Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia kiboko we. Kiboko kinanyonga mkia. Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia. Ah! Karibuni, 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 karibuni.
Asante.
Karibuni. Karibuni kwa mganga Sinkala. Mganga kutoka Ufipani. Hapa mmefika.
Asante kwa.
Hapa mmefika. Kinanyonga mkia kiboko, kinanyonga mkia kiboko we.
Sasa mganga, tumekuja tuna shida mganga. Naomba msaidie rafiki yangu kama unavyonisaidiaga mimi.
Ndio.
Ni kweli mganga, mimi nina matatizo.
Bas. Ndio maana nikamwambieni mmefika kwa mganga Sinkala, mfipa wa Ufipani. Naijua shida yako. Zipo shida mbili, eh? Zipo shida mbili, eh? Ya kwanza, kuna mtoto anakufuatilia.
Ni kweli kabisa mganga.
Ya pili, unahitaji mtoto. Ndoa yako ni ya moto.
Ni kweli kabisa mganga, ni kweli.
Hapa umefika kwa mganga Sinkala. Hey, umemwona huyo? Huyo anaitwa Kolokoloni. Kazi yake kubwa ni kuchunguza mfumo wa uzazi kwa sababu ni mwanamke. Umemwona huyu? Huyu anaitwa Kizibo. Kizibo kazi yake ni kuzuia zuia, anaziba, anaziba. Kwa hiyo hapa kazi yako ni nyepesi, sawa, lakini uvumilie. Huyu ndio Chopeko, huyu ndio Kolokoloni ambaye huyu kazi yake ni kuchunguza mfumo wa uzazi. Uvumilie. Hebu ngoja nisikitike kwanza. Na nilie kidogo. Una tatizo. Tatizo kubwa. Kwenye mfumo wa uzazi kuna tatizo. Nikiangalia hapa Kolokoloni, majibu aliyoleta sio mazuri. Inaonekana umetoa mimba 17. Na hiyo mimba moja ya 18 ulifanikiwa kuzaa. Ulifanikiwa kuzaa na ulizaa kwa sababu ya mwanaume alikuwa anakufuatilia sana. Lakini baada ya kufa yule mwanaume, siku ya tatu ulimuua yule mtoto kwa mikono yako mwenyewe. Tena siku ya tatu baada ya kuzikwa huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtoto anayekutokea ndiyo yule uliyemuua kwa mikono yako. Ndiyo yule uliyemuua. Hebu kwanza nilie. Hebu kwanza nilie. Mimba 17.
Mganga, naomba nisaidie.
Hey!
Msaidie.
Siwezi kukusaidia. Siwezi kukusaidia.
Naomba
Najuta kupoteza muda wangu kuangalia, kumtuma Kolokoloni achunguze.
Mganga, naomba nisaidie.
Baba, msaidie rafiki yangu.
Siwezi, naombeni muondoke. Sina msaada wowote, sina msaada wowote. Naombeni nyanyukeni, nyanyuka, nyanyukeni, nimesema nyanyukeni, nyanyukeni. Msitaki, sibebi sambio, sibebi sambio, ondoka!
Baba,
Yeah. Watu wanaua wakati wengine wanatafuta watoto. Hey, siwezi beba zambio. Ngoja nifute kwanza nuksi. Ah. Yeah. Ah.
Hebu subiri kwanza.
ndugu yangu, tuliokumbana nayo kule wewe mwenyewe umesikia. Sasa sijui tunafanyaje.
Yaani rafiki yangu, natembea kichwa changu nacho kinaongea. Maana mimi yule mganga ndo anayenisaidia matatizo yangu. Imekuwaje la kwako haliwezi?
Tena sio kuliweza tu na kutufukuza juu. Maana katuondoa pale wangu wangu.
Sijui hata tufanyeje. Jaba. Jaba, hebu acha ujinga bwana, nini barabarani hapa kila mtu anakuona bwana. Jaba, mbona hivi? Hebu acha ujinga bwana. Jaba, Jaba, hebu acha ujinga bwana. Bwana. Yaani hapa unajua lakini eh? Nani ndio umeanza kuchanganyikiwa hivi ndugu yangu? Hili tatizo.
Hivi vipi kuhusu swala tuliloongea?
Mume wangu, mimi kuna kitu kinaniumiza, lakini leo nimeona bora nikwambie ukweli, maana nikikaa nacho moyoni kitazidi kuniumiza.
Kitu gani hicho?
Mume wangu, unajua kama nakupenda sana, na katika maisha yangu niliwahi kubeba mimba nyingi sana, na katika mimba zote hizo nilibahatika kuzaa mtoto mmoja, lakini yule mtoto pia sikuwa na uwezo wa kumhudumia. Kwa hiyo nikaona bora nimuue. Toka na hapo mimi siwezi tena kubeba mimba na wala siwezi kukupatia mtoto mume wangu. Nimekuambia kwa sababu nakupenda.
Yaani unakaa chini unaniambia upumbavu wako kama huo. Unadhani mimi nitaweza kukulea kirahisi rahisi? Kwa mimi ndani naishi na muuaji, si ndio? Umetoa mimba nyingi, umeua mtoto mmoja.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu. Mimi nimekuambia ili ujue kwamba mimi siwezi kukupatia mtoto.
Hapana. Hata mimi pia siwezi kuishi na wewe. Sasa unasemaje? Ingia ndani, chukua kila kitu chako na uondoke.
Mume wangu, mimi nimekuambia tu kwa mapenzi, sio kwamba nimekuambia basi mume wangu.
Naomba uniache. Tena naomba uingie ndani uchukue kile kitu chako na utoke.
Mume wangu, naomba nisamehe. Mimi nimekuambia tu kwa sababu nakupenda.
Narudia tena, naomba uingie ndani uchukue kile kitu chako na utoke. Sitaki kuona hapa nyumbani kwangu.
Mume wangu, nakupenda.
Toka bwana.
Custom Sound.
Mufa Touches.
Started from the bottom now hey, sikumbuki nimefanya